Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Asante sana kwa kuamua ku-click na kutazama hii video. Leo nataka kushare na nyinyi story hii ambayo ina funzo kubwa sana la maisha, hasa kwa watu ambao wanapitia nyakati ngumu katika maisha, wanapitia mambo magumu, wako katika kipindi ambacho wanatamani kupata mambo fulani au jambo fulani, wanatamani litokee katika maisha yao lakini halijatokea bado na imepita muda mrefu na wanaanza kupoteza kabisa matumaini. So stick around, usikilize hii video mpaka mwisho, utajifunza sana na naamini utaimarika katika kuendelea kusubiri na kuwa na imani katika lile ambalo unalitarajia au unatamani litokee katika maisha yako. Kulikuwa na mama mmoja ambaye aliolewa, akaanzisha familia yake, na walikuwa yeye na mume wake ni wafanyakazi wa maeneo mbalimbali, wasomi wazuri tu, kila mmoja alikuwa amesoma kwa kiwango cha kuwa na degree. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kufanya kazi zao. Sasa changamoto ilijitokeza katika familia yao kuhusiana na tatizo la kutokupata watoto. Miaka miwili ilipopita na wakawa wanaona kwamba huyu binti wakati huo bado hajapata ujauzito, ikaanza kuwatia hofu na mashaka, kwa sababu hata kwa maelekezo ya madaktari huwa wanasema kama mtu amejaribu kwa miezi 6 ama zaidi ya hapo hajafanikiwa kupata ujauzito, basi hiyo inaonyesha kwamba kuna tatizo kwenye upande wa afya yake ya uzazi. Kwa hiyo wao walivumilia kwa miaka miwili, ndipo wakaona sasa iko sababu na iko haja ya wao kuamua kufanya ufuatiliaji hospitali kwa wataalam, kwa madaktari, ili waweze kujua hasa tatizo ni nini. Kwa hiyo vipimo vya awali vilifanyika, havikuonyesha tatizo lolote. Miaka ikapita tena, mwaka mmoja tena ukapita, wakasema hapana, hebu turudi tena hospitali tujaribu kufanya vipimo tena. Majibu bado yakaonyesha hakuna tatizo lolote. Sasa ikawa imefika ni miaka 5 imeshapita. Na kama mnavyofahamu katika familia zetu lazima maneno yaanze kuibuka kutoka hasa katika familia ya mume kulaumu kwamba huyu mwanamke uliyemuoa hana uwezo wa kuzalia watoto na sisi tunahitaji kuona watoto wako na maneno kama hayo. Of course maneno yakizungumzwa hata kama yamezungumzwa kwa siri, huwa baadaye yanazunguka na mwisho wa siku yanamkuta muhusika. Na mtu anaposikia maneno ya namna hii, especially kwa jambo ambalo anatamani litokee alafu hana uwezo nalo, huwa yanaumiza sana. Kwa hiyo vivyo hivyo pia ilikuwa kwa dada huyu, alipoyasikia maneno hayo yalimchoma nafsi yake, yalimuumiza sana. Miaka 5 imeshapita, bado hajafanikiwa kupata mtoto. Mume wake pia ikabidi aende akafanye vipimo, akaambiwa kwamba pia na yeye hana tatizo lolote. Sasa ikatokea wakapata taarifa kwamba kuna kliniki maalumu ambayo madaktari kutoka nje ya nchi wanakuja, na mojawapo ya madaktari watakao kuwepo ni madaktari maspecialist wa kina mama. Kwa hiyo alipopata taarifa hizo, basi akasema wacha niende kwenye hiyo kliniki nionane na hawa madaktari bingwa wenzetu wa kutoka kwenye nchi nyingine huko, pengine wameadvance zaidi kuliko sisi, pengine naweza nikapata majibu ya kwa nini naambiwa sina tatizo lakini bado sipati ujauzito. Kwa hiyo akaenda katika hiyo kliniki, vipimo mbalimbali vikafanyika, tena sio kwa siku moja, akafanyiwa vipimo vingi sana. Baadaye ikagundulika kwamba kuna aina fulani ya matibabu ambayo aliyafanya huko miaka ya nyuma ambayo yamemuathiri katika upande huo wa kuweza yeye kushika ujauzito. Kwa hiyo sasa akawa tena amepata majibu ambayo ni tofauti na yale ambayo alikuwa ameyapata awali. Lakini bado jibu linakuja pale pale, changamoto iko pale pale ambayo inamfanya ashindwe kupata watoto. Sasa huyu dada akasema tumaini lake pekee, kwa sababu madaktari hawakutoa alternative kwamba labda kwa njia hii unaweza ukafanikiwa, bali walimwambia kwa sababu sasa hivi matibabu ya masuala ya ugumba yameadvance kwa kiwango kikubwa, basi unaweza ukapata mtoto kwa njia ya kufanya IVF. Kwa hiyo, hiyo ndio ikawa tumaini ambalo ameondoka nalo hapo hospitali, even though bado changamoto yake ilikuwa haijatatulika moja kwa moja. Kwa hiyo wakaanza sasa kusave kwa ajili ya kufanya IVF ili waweze kufanikiwa yeye na mume wake kupata watoto. Na unaelewa kwa mtu yoyote ambaye amepitia struggle ya namna hii ama struggle ya aina nyingine yoyote, either mtu kwa mfano unatamani utoke katika umaskini, uweze sasa na wewe kuishi maisha mazuri, changamoto za kiuchumi ziachane na wewe, lakini kila unavyopambana bado hauoni matokeo. So inaweza isiwe tu kwa mambo ya mtu kupata watoto, lakini ikawa katika sura nyingi tofauti tofauti kwenye haya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo yule mama akaendelea na kupambana kwa tumaini la kwamba kupitia IVF anaweza akafanikiwa. Lakini alifanya raundi ya kwanza haikufanikiwa, raundi ya pili haikufanikiwa, umri nao unazidi kwenda. Raundi ya tatu haikufanikiwa, raundi ya nne haikufanikiwa. Akafika mahali kwa kweli akaanza kukata tamaa kabisa. Lakini akawa anaendelea tu kumuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Kweli mimi nikifa sijazaa mtoto wa kwangu mimi mwenyewe, hakika Mungu nitaumia sana, nitakufa nikiwa mwanamke mwenye uchungu na masikitiko makubwa. Naomba unisaidie Mungu. Kwa hiyo akawa ni anaendelea kumlilia Mungu wake, anaendelea kumuomba. Amefikisha umri mkubwa, mkubwa sana. Miaka inazidi kwenda. Hapo yuko katika miaka sasa amefikisha miaka 50. Tumaini linazidi kupotea. Sasa mimi kweli nimefikisha miaka 50, itakuwaje anajiuliza. Basi akaendelea kuomba Mungu na kuomba Mungu, kuomba Mungu na kulia na kuomba Mungu. Mungu akamsemesha kwa namna ambavyo yeye anasimulia. Mungu akamsemesha akamwambia, nitakupa watoto. Na yeye katika maombi yake na matamanio yake na matarajio yake kwamba Mungu naomba unipe tu hata mtoto mmoja, mmoja tu. Ukinipa huyo mtoto mmoja sitokuomba tena. Mungu akaja kumjibu maombi yake akiwa na umri wa miaka 60 jamani. Hii sio stori ya kutunga, hii ni stori ya kweli na huyu mama anaishi. Lakini haiishii hapo. Akapata mtoto akiwa na umri wa miaka 60. Akalia na kilio cha furaha. Akawa ni kama yule mwanamke Sara wa kwenye Biblia, wale ambao mnasoma Biblia. Alipata furaha kubwa sana yeye na mume wake. Na bahati nzuri mume wake alivumilia katika miaka yote hii ya kutokuwa na matumaini kwamba itawezekanika, lakini Mungu alikuja akamfuta machozi na akamjibu na akampatia watoto. Akampatia huyu mtoto. Baada ya miaka 2, sasa ule utamu wa kupata mtoto ukawa umemwingia. Akasema, Mungu najua nilikuomba kwamba unipe mmoja tu nitaridhika, lakini naomba Mungu niongeze tu mwingine mmoja ili huyu asikae upweke, apate mwenzake wa kucheza naye. Akaomba sana. Baada ya miaka 2, Mungu akajibu maombi kwa kishindo. Akampatia watoto mapacha 4. Watoto mapacha 4 akiwa na umri wa miaka 62. Narudia tena, hii sio stori ya kutunga, ni stori halisia. Kwa hiyo jumla akajikuta ndani ya miaka 2 ana watoto 5. Wakati alisubiri kwa miaka 60, lakini ndani ya miaka 2 Mungu akampa watoto 5.
Huyu ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo nimependa kushare na nyinyi hii story ili uweze kupata moyo wewe ambaye kuna jambo linakufadhaisha, linakunyima raha, linakunyima amani, linakunyima furaha, linakufanya ujione haujakamilika, linakufanya ujione huna thamani. Naomba nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Shikilia kile Mungu ambacho ameahidi katika maandiko yake. Mkumbushe Mungu alichoahidi katika maandiko yake kuhusiana na jambo lako. Endelea kuwa na matumaini. Tunaishi kwa matumaini kwenye haya maisha kwamba tomorrow itakuwa better kuliko leo, kwamba the day after tomorrow itakuwa better kuliko yesterday. Tunapaswa kuwa na matumaini katika maisha yetu. Kama umesikiliza hii video, umetazama hii video mpaka hapa mwishoni, nakushukuru sana. Lakini kama umetazama bila kusubscribe, naomba usubscribe kwenye hii channel, utajifunza mambo mengi sana ambayo yataboresha maisha yako. Tutaonana katika video inayofuata. Share na watu wengine, like hii video, nipe pia maoni yako, nitafurahi kuyasoma hapo kwenye comment. Bye for now.